Kufanya kazi. Tutahubiri kwa ujasiri, tutahubiri kwa nguvu zote. Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Anajua,
Anajua atatuongozaje Kutimiza kusudi lake.
kutimiza. Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana
Twende kwa sauti. Ehe. Kabonge, chukua maiki yako pale. Nimekupa hiyo nafasi.
Kwinoma tukwinoma na yulele winyile winame kwa Yesu, na yulele winyile winame kwa Yesu.
Ehe. Wewe cheza, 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 cheza.
Kuja
Ehe.
hey, na yulele winame
Wahehe wananielewa.
mugati mwa Yesu, tukinoma tukinoma wewe winyile winome twinome tuli mugati mwa Yesu, tukinoma tukinoma ale wewe winyile twinome winome.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Oh, kwa Yesu ni raha jamani, haleluya. Wahehe wakagundua wakasema, tuko ndani ya Yesu, sisi tunafurahia, na wewe uingie ufurahi pamoja nasi. Nasema injili ni tamu kama utaielewa. Nasema tena injili ni tamu kama utaielewa. Haleluya jamani, haleluya. Usipoelewa huwezi ukajua utamu wake. Leo nimemkimbilia Nabii Isaya, anatoa unabii juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo katikati ya dunia iliyokuwa imeteseka, katikati ya dunia iliyokuwa imetaabika, katikati ya watu waliokuwa wanalia, wamepoteza matumaini, watu walikuwa wamekata tamaa kulingana na mambo yaliyowakuta. Walikuwa hawajui watafanya nini, hawajui kama watatoboa, hawajui kama watatokeza, wakiwa wamekata tamaa. Nabii Isaya anatoa unabii, anasema, maana kwa ajili yetu, kwa ajili yetu akina nani? Wale wanaoumia. Kwa ajili yetu akina nani? Wale wanaoteseka. Kwa ajili yetu akina nani? Wale waliologwa. Kwa ajili yetu akina nani? Wale wanaopita kwenye mateso. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, uwezo wa kuponya, uwezo wa kusamehe, uwezo wa kufungua utakuwa begani mwake. Jamani, haleluya! Ninampenda Yesu aliye hai. Isaya anaona kazi zake, Isaya anaona mambo atakayoyafanya, anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uweza wa kifalme, uweza wa kuponya, uweza wa kufungua uko mabegani mwake. Unaelewa? Askari anapobandikwa nyota anawekwa wapi? Ha, utaelewa. Anapoongezewa nyota zinawekwa wapi? Nyota zinawekwa wapi? Piga piga bega lako wewe, piga piga bega lako wewe.
Unapopiga piga bega lako, ndipo unajiwekea nyota za mbinguni. Unapopiga piga bega lako, unajiwekea nyota za mbinguni, uwezo wa kutawala, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kukanyaga mapepo, uwezo wa kukanyaga vibwendo. Haleluya! Yaani leo najisikia raha tu mwenzenu, najisikia raha tu mwenzenu, najisikia raha mwenzenu, kwenye ardhi ya Changanyikeni, kwenye ardhi ya Kalimeni. Lakini wewe unalima unashangaa upati mazao. Kuna watu wamechezea mazao yako. Lakini ninaelewa nini ninachozungumza. Baba yangu ambaye nimezungumza kwa habari ya tabia yake iliyokuwa mbaya ya kulewa mpaka analala majalalani, tunabeba kama mzoga. Siku alipoamua kumpa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi, tulimfaidi baba katika jina la Yesu. Hapo ndio tulianza kuona raha ya kuwa na baba alipookoka. Yule aliyekuwa anaiba mahindi anaenda kuuza ili alewe. Yule aliyekuwa anauza mashati yake ili apige pombe, lakini alipookoka hakuweza kuiba mashati yake tena, hakuiba suruali zake tena, hakuiba hela za ndani tena. Aliyekuwa na hela matumizi, alafu baadaye anaizungukia anainyakua kwa ajili ya kwenda kulewea, hakunyakua hela tena. Kuwa na baba raha, tulimuenjoy. Baada ya miaka mingi kuishi kwenye mateso, unabaki unajuta, kwa nini nimezaliwa na baba huyu? Kwa nini huyu ndo kanizaa? Mpaka baba yake akawa anasema, wewe litoto sijui nilitoa tu uchafu. Yaani walikuwa wanasema baba wametoa uchafu, wametoa uchafu tumboni. Wanabaki wanasema maneno mengi juu yake. Lakini tulichokishangaa, siku baba ameamua kumpa Yesu maisha yake, babu akasema na kulaani. Akasema na kulaani. Baba akasema kama utanilani wewe ni lani. Babu akaandaa mkutano mmoja mkubwa sana, akaita watoto wake wote, akasema nataka wote mkuje, mje na familia zenu. Shangazi akaja na mume wake na watoto wake, shangazi mdogo na mume wake na watoto wake, shangazi wakati mtoto wake na mume wake na wengine wote wakakusanyika. Baba mdogo niliyekwambia ni jambazi, naye na mke wake na familia yake. Baba mdogo mwingine niliyekwambia ni jambazi, alikuwa na yeye na familia yake. Baba mdogo mwingine naye jambazi vile vile na familia yake. Wote wakakusanyika, na baba yangu mzazi na familia yake, wote tukakusanyika. Akasema, jamani, nimewaita, ninataka nimlani huyu kwa sababu ameasi dini yetu, ameasi dhehebu letu, ameamua kutuasi, ninataka nimlani. Akaulizwa swali la mwisho, hebu tuambie, bado utaendelea na wokovu au nataka nikulani? Na zamani ilikuwa mtu akilaniwa anaenda kuokota makopo, alafu leo makopo ni dili. Mwambie mwenzako usiogope kuokota makopo. Mwambie tena mwenzako usiogope kuokota makopo. Makopo ni utajiri. Mwambie makopo ni utajiri. Mwambie makopo ni mtaji. Hata ukipiga suti, okota makopo, utatoboa. Mwambie tena mwenzako utatoboa. Mwambie tena mwenzako utatoboa. Mwambie utatoboa. Tena mwambie utatoboa. Baba kaambiwa kwamba nitakulani na utaanza kuokota makopo. Lakini baba mdogo jambazi yupo. Hello. Jamaa hapa ametuambia wale ya kwa kahaba. Alama wao wapo wenye tabia zao. Babu hakuliona hilo, ambia na kulani. Kina baba wadogo anaondoka na mabia, kaka, kaka, achana na wokovu. Kwani utakusaidia nini? Kwani utakupeleka wapi? Au walikuwa wamekudanganya.
Achana nayo. Inawezekana na wewe uko hapa unaona kama tunakudanganya. Haya tunaosema unaona kama nakudanganya, lakini ninataka nikwambie wenzako, tumegundua ujanja, maana tulianza ufaidi kwa baba zetu na sasa tunafaidi sisi wenyewe. Raha ndani ya Yesu, tunatesa ndani ya Yesu, tunashangilia ndani ya Yesu, tunauona ushindi ndani ya Yesu, tunaona uzima ndani ya Yesu, tunaona amani ndani ya Yesu. Mwenye kunielewa aseme amina. Mwenye kunielewa aseme amina. Sijaona watu wanaonielewa hapa. Sijaona watu wanaonielewa hapa. Mashabiki wa Injili mko wapi? Mbona mmekaa mashabiki wa Injili? Niwaone mashabiki wa Injili jioni ya leo wakimtukuza Mungu wao aliye hai, wakimshangilia Mungu wao aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Mashabiki wa Injili wanaelewa somo. Muulize mwenzako, umeielewa hiyo? Muulize tena, umeielewa hiyo? Baba akasema siachani na Yesu, wala walokole hawajanidanganya. Mimi mwenyewe nimeona raha ya kuwa ndani ya Yesu. Maana sasa anakaa na familia yake, tunamuuliza maswali anajibu, anatoa ushauri, anatuonya kama baba, anatuelekeza kama baba, anatufundisha kama baba. Tunaanza kuona akili, kumbe baba yetu ana akili, kumbe baba yetu ni mzuri kiasi hiki. Tunaona kasura kanakuja, tunaona kumbe baba yetu hakuwa mweusi, ni mweupe tu, kumbe baba ni mzuri tu. Oh, kwa Yesu kutamu. Nasema tena kwa Yesu kutamu. Nasema tena kwa Yesu raha. Nasema tena kwa Yesu raha. Wapendwa, haleluya. Wakaambia tunakulani, wakamsihi baba, na sisi watoto tunamwangalia baba, lakini baba katia msimamo. Ilikuwa saa 7 mchana, jua liko katikati linachoma lile jua. Baba alichokifanya yeye akashikilia msimamo. Babu akachukua kiti chake akaweka katikati ya uwanja, akavua nguo zake zote, anamlani mtoto wake mbele ya wake zake wawili, mbele ya wakamwana zake, mbele ya wakwe zake, mbele ya watoto wake. Akavua nguo zote, akaanguka katikati ya uwanja mpaka povu zikamtoka. Akasema, nimekulani na umelaanika kabisa, utatembea uchi, utaokota makopo. Lakini tukamwona baba akiwa ametulia kimya, wengine wakiwa wanalia wakijua laana imetokea. Lakini tukashangaa, tunaondoka pale, tunamuuliza baba, kwa hiyo baba umelaaniwa? Akatuambia, sikieni wanangu, Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Baba amejidhalilisha mwenyewe, hiyo laana haijanipata mimi, nimebarikiwa. Yesu anataka kuongeze, Yesu anataka kukuzidisha. Jamani, haleluya! Huyo mtoto jina lake anaitwa nani? Biblia inasema anaitwa mshauri wa ajabu. Kesi zilizoshindikana yeye anatatua. Huyo mtoto jina lake anaitwa nani? Mungu mwenye nguvu, anaitwa Elikibo. Ukimpata yeye umepata nguvu. Huyo mtoto anaitwa nani? Anaitwa Baba Milele. Ukimpata yeye umepata umilele ndani ya maisha yako. Huyo mtoto anaitwa nani? Anaitwa Mfalme wa Amani, Jehova Shalom. Simama.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.